Tukisema tu toka tulikoanzia mwanzo, toka waziri mwenye dhamana alipotoa tangazo la kuanza uchaguzi wa serikali za mitaa, halmashauri ya wilaya Ngara tumepitia katika hatua mbalimbali, na hivi sasa hatua kubwa tulionayo ni uandikishaji wa orodha ya wapiga kura, zoezi ambalo limeanza toka tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2024 na litaendelea mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024. Kwa ujumla hali ya uandikishaji katika halmashauri ya wilaya ya Ngara inaendelea vizuri, ambapo mpaka hivi sasa zoezi hili tunaliendesha kwa kutumia vituo 423, ambapo malengo yetu ni kuweza kuandikisha watu 185,094 kutokana na makadirio ya watu ya sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2022, ambapo kwa takwimu hiyo inaonyesha kwamba kufikia mwaka huu 2024 tutakapokuwa tukienda kupiga kura, idadi ya wananchi itakayohitajika kuandikishwa ni hiyo niliyoitaja. Mpaka hivi sasa mwitikio ni mzuri, lakini nipende tu kutoa taarifa kwamba kuna maeneo ambayo yameonekana yamekuwa na changamoto kwa upande wa wananchi kulalamika kwamba labda vituo viko mbali. Tulikuwa na taarifa ya maeneo matatu ambayo ni kata ya Kasulo, ni kata ya Rusumo, kijiji cha Kasharazi, pale tutaongeza kituo kimoja kuanzia siku ya kesho. Lakini sambamba na hilo kuna kata ya Keza, kuna sehemu palikuwa na changamoto kwamba wananchi wamekuwa ni wengi wanaojitokeza kuandikisha. Hivyo basi ili tusiweze kuwachosha wananchi na kuwapa haki yao ya msingi, pale pia tutaongeza kituo kimoja na eneo moja la Nyakisasa. Tuseme tu kimsingi, katika uchaguzi wa 2024 huu wa serikali za mitaa, serikali imejipanga kwa kiasi kikubwa sana. Maandalizi ya vifaa kwa ajili ya uchaguzi yanaendelea na mpaka hivi sasa zaidi ya 80% ya vifaa vinavyohitajika kwa ajili ya upigaji kura vimekwisha kamilika, na tunaamini hadi kufika tarehe 27 mwezi wa 11 ambayo ndio itakuwa siku halisi ya kupiga kura, tutakuwa tumekamilisha vifaa vyote kabla ya hapo kwa 100%. Niwaondoe tu hofu wananchi wa wilaya ya Ngara. Basi tunasema kwamba wananchi wanatakiwa wajitokeze kwa wingi kuweza kujiandikisha, na sifa za kujiandikisha ni kwamba unatakiwa uwe raia wa Tanzania, uwe na umri wa miaka 18 na kuendelea, uwe ni mkazi wa kijiji au kitongoji ulipojiandikisha kupiga kura. Lakini sambamba na hilo ni kwamba anayejitokeza aweze kuwa na akili timamu.